Basi tuombe. Takatifu Baba yetu wa mbinguni, sisi ni watu wako na hili ni neno lako. Tunaomba jidhihirishe kupitia neno hili. Ndivyo tunavyoomba kupitia jina la Yesu. Amina. Tuna somo ambalo tumelipa kichwa kinachosema roho za marehemu peponi. Roho za marehemu peponi. Na kama utakumbuka kipindi kilichopita tuliangalia kwamba mbinguni ni wapi. Tukagundua kabisa ya kwamba mbinguni ndiko peponi. Na tukasema peponi sio chini, peponi ni mbinguni, kwa mujibu wa maneno ya Paulo katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 12 fungu la 2 mpaka fungu la 4, na kwamba Yesu alipaa mpaka mbingu ya tatu peponi. Kwa hiyo tunahitaji kuangalia hivi peponi wanaenda watu wa namna ipi? Je, ni kweli kwamba tukisema Mungu aiweke roho ya marehemu peponi huwa tuko sawa sawa, au kuna mahali tu tunahitaji kurekebisha? Leo nifuatilie na fungu tunaloshughulika nalo. Tutakuwa na fungu la Luka ambalo Yesu alizungumza na yule mwizi msalabani. Kisoma Luka ya 23 fungu la 43. Biblia inasema Yesu akamwambia na kuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Hivi watu wanapokufa wanaenda peponi? Fungua moyo wako ili tuanze kuangalia vizuri kile Yesu alichokuwa anakisema alimaanisha nini. Tuanzie hapa katika kitabu cha Mhubiri sura ya 12 fungu la 7. Biblia inasema, nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Hapa ni mtu anapokufa, ya kwamba mtu anapokufa, kwa sababu mtu ni mavumbi na mavumbini hurudi, ya kwamba mwili hurudi mavumbini kama ulivyokuwa, maana huu mwili ni mavumbi. Alafu roho inamrudia Mungu aliyeitoa. Kwa hiyo kabla tujaenda mbali, fahamu hivi, nafsi hai ni muunganiko wa mavumbi ya ardhi jumlisha pumzi ya uhai. Huyo ni nafsi hai. Kwa hiyo mtu anapokufa hivi vitu vinatengana, mavumbi yanarudi, alafu roho inamrudia Mungu aliyoitoa. Wengi wanafikiri kuwa aya hii ya kitabu cha Mhubiri 12 fungu la 7 inatoa ushahidi kuwa roho ya mwanadamu inaendelea kuishi baada ya kifo. Maana inasema nayo roho umrudia Mungu aliyoitoa. Kwa hiyo wanafikiri ya kwamba kuna uwezekano wa roho kuendelea kuishi baada ya mtu kufa. Lakini katika Biblia neno la Kiebrania linalotafsiriwa kama roho, Waebrania wanaita ruach. Neno la Kigiriki, Wagiriki hii roho wao wanaita pneuma. Pneuma. Maneno haya yote yana maana sawa. Hayatumiki kumaanisha kitu chenye akili, kitu chenye ufahamu, kitu chenye utambuzi.
Maneno yanamaanisha ni roho, pumzi isiyoweza kuendelea kuishi ikiwa nje ya mwili. Kwa hiyo maneno haya hayamaanishi kitu chenye akili kinachoweza kuwepo pasipo mwili. Badala yake maneno haya yana maana ya pumzi, yaani cheche ya uhai ambayo ni muhimu kwa ajili ya mtu kuwepo. Ni kanuni ya uhai ndani ya mnyama na mwanadamu. Sio kitu kinachoweza kutengwa nje na mwili na bado kikawa na utambuzi. Maana ya maneno haya kwamba roho humrudia Mungu yana maana gani? Mwandishi wa maneno haya ni Sulemani. Kauli ya Sulemani ni kwamba roho, yani Waebrania wanaita ruach na Wayunani wanaita neuma, kwamba inamrudia Mungu, roho humrudia Mungu. Aliyatoa kuonyesha kuwa kinachomrudia Mungu ni kanuni ya uhai, maana yeye Mungu ndiye mtoa uhai. Mwanzo 2:7 Biblia inasema Mungu akamfanya mtu kutoka mavumbi ya ardhi, Mungu akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo Mungu alitoa kanuni ya uhai inayomwezesha mwanadamu, inayomwezesha mnyama kuishi. Kwa hiyo hii ni kanuni. Ni kama ambavyo leo chukulia mfano wa umeme. Umeme labda tuseme tunatumia umeme wa maji unaotengenezwa kutoka Kidatu, alafu itokee umeme umekata, tutasema umeme umerudi Kidatu. Haiwezekani, utaonekana kana kwamba una shida. Ni kanuni ya uhai inayorudi, kwa maana Mungu ndiye mtoa uhai. Kwa hiyo hiyo kanuni inaondolewa tu, sio kwamba ni kitu chenye utambuzi kinachomrudia Mungu. Na utaona jambo hili ndilo mhubiri analizungumza, ya kwamba anavyokufa mnyama ndivyo anavyokufa mwanadamu. Ukisoma Mhubiri sura ya 3 fungu la 19 mpaka 21 anasema, kwa maana linalowatukia wanadamu linawatukia na wanyama. Jambo moja la watukia, anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu. Maana na wote wanayo pumzi moja, wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama, kwa maana yote ni ubatili. Wote huelekea mahali pamoja, wote hutoka katika mavumbi, na katika mavumbi, na hata mavumbini hurudi tena. Ni nani ajuaye kama roho ya mwanadamu huenda juu na kama roho ya mnyama huenda chini? Anavyokufa mnyama ndivyo anavyokufa mwanadamu. Katika kanuni ya uhai, mwanadamu hana cha kumpita mnyama. Wote wanayo ruach, wote wanayo neuma, wanayo roho. Kwa hiyo roho sio kitu chenye akili, chenye ufahamu, kinachoweza kuendelea kuwepo nje ya mwili. Hapana. Na huu imekuwa ndio sera ya shetani daima. Maana utaona shetani alipokwenda kwa wanandoa wa kwanza, yani Adamu na Hawa, ili awajaribu watende dhambi, aliwaambia hakika hamtakufa. Leo Biblia ambalo neno la Mungu liko wazi kabisa. Mungu alikuwa amesema siku mtakayokula matunda ya mti huo hakika mtakufa. Ila shetani akaja akasema hamtakufa hakika. Kwa hiyo ndio udanganyifu umeendelea kwamba roho haifi. Kitabu cha Ezekieli kinasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Kwa hiyo roho inakufa, Na roho ikiwa nje ya mwili sio kitu chenye utambuzi, sio kitu chenye ufahamu. Roho haina ufahamu bila mwili, na hakuna maandiko yanayoonyesha kuwa mtu akifa roho inabaki ikiwa na ufahamu. Hakuna, ni uongo wa shetani, na wengi wamekamatwa katika hiyo hali. Sasa mchungaji, ikiwa roho haina utambuzi, roho haina ufahamu, roho haina akili, mbona wote tunasikia nasema aiweke roho ya marehemu mahali pema peponi? Maana yake nini? Huu ni udanganyifu wa shetani. Hakuna roho inayokwenda peponi, yani inayokwenda paradiso, inayokwenda mbinguni. Wanaokaa mbinguni ni nafsi zilizo hai, na nafsi iliyo hai ni mwili jumlisha roho, yani kanuni ya uhai. Hiyo ndiyo nafsi hai. Sasa makao ya wafu, kama roho haziendi mbinguni, haziendi peponi, huwa zinaenda wapi mchungaji? Biblia katika Agano la Kale inapozungumza na kueleza mahali wanapokwenda wafu, Biblia Agano la Kale inatumia neno Shoel. Shoeli ni neno la Kiebrania linalomaanisha kaburi, na neno la Kiyunani lenye maana hiyo hiyo linaitwa Hades. Kwa hiyo Waebrania wanaita Shoel, alafu Wayunani wanaita Hades. Huko ndiko wanakokwenda waliokufa. Katika maandiko neno hili Shoel mara nyingi sana humaanisha kaburi. Maana ya Hades ni sawasawa na hiyo ya kaburi pia. Wafu wote huenda huko kaburini, hawaendi peponi, hawaendi mbinguni. Wenye haki na waovu, hata kama aliyekufa ni mchungaji, hata kama aliyekufa ni askofu, hata kama aliyekufa ni papa, hata kama aliyekufa ni kiongozi mashuhuri namna gani, ni mwenye haki na mwema kiasi gani, wote tunakwenda kaburini. Hakuna anayekwenda mahali popote nje na hapo. Zaburi ya 89 fungu la 48, Biblia inasema, ni mwanamume gani atakayeishi asione mauti, atakayejiokoa nafsi yake na mkono wa kuzimu? Kwa hiyo huko kaburini tunapowazika marehemu wetu au sisi tutakakozikwa baada ya kuwa tumekufa kaburini, huko ni kuzimu. Huko ndiko wanakokwenda waliokufa. Kuzimu ni sawa na kaburini. Sasa katika hili neno la Yesu, maana Yesu akiwa msalabani na wale wezi wawili, msalaba wa Yesu uko katikati, huku mwizi mmoja, huku mwizi mwingine. Mwingine akaanza kubeza, akasema, wewe si ni mwana wa Mungu, jiokoe utuokoe na sisi. Lakini yule mwingine akamwambia, wewe umuogope hata Bwana? Haya yaliyotupata sisi yametustahili, maana sisi ni kweli ni wahalifu. Yule yeye mwenyewe akasema, Bwana, unikumbuke katika ufalme wako. Yesu akamwambia, nami nakuambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Hilo neno nasemaje mchungaji? Si unaona Yesu mwenyewe anasema kumbe baada ya yule mtu kufa na Yesu kufa walienda peponi. Sasa Kinachomaanishwa katika haya maneno ya Yesu ni nini? Yesu aliposema ya kwamba nakuambia leo hivi utakuwa nami peponi. Ni kweli kwamba mtu anapokufa anakwenda peponi, anakwenda mbinguni moja kwa moja? Jambo la kwanza tunalopaswa kulifahamu ni hili. Uandishi wa awali haukuwa na alama za uandishi, yani koma, kituo, kituo mkato, hazikuwepo. Alama ya kuuliza, alama ya mshangao hazikuwepo. Sasa neno linaloleta utata katika hili fungu ni kielezi ambalo neno leo. Maneno mengine hayana shida katika sentensi hii. Neno linaloleta utata ni kielezi kilichotumika katika sentensi hii, neno leo, ambalo Wayunani wanaita semeroni. Neno semeroni ambalo limetafsiriwa leo husimama kati ya vifungu viwili ambavyo vinasomeka hivi: amini na kuambia, na kifungu cha pili ni kwamba pamoja nami peponi. Kwa hiyo ni kwamba ili neno semeroni au leo linasimama kati ya maneno haya. Kwa hiyo linaeleza ni leo hivi au leo pamoja nami. Hapo ndipo kuna utata kwenye hili neno. Matumizi ya Kigiriki yaliruhusu kielezi kutokea mahali popote. Ni tofauti na kwenye lugha yetu ya Kiswahili ambayo kielezi kinatokea baada ya kitendo. Kwa mfano, anaimba vizuri. Kwa hiyo vizuri ni kielezi, maana kimekuja baada ya tendo kuimba. Anatembea pole pole. Pole pole ni kielezi, kwa hiyo kinakuja baada ya kitendo. Aliingia kanisani. Kwa kanisani ni kielezi, maana inaonyesha tendo. Aliingia wapi, nini kilifanyika, kilifanyikia wapi. Kwa hiyo ni tofauti na lugha ya Kiswahili. Kigiriki kielezi kinaweza kikawekwa mahali popote katika sentensi bila kuathiri maana ya sentensi kwa mujibu wa mtunzi wa sentensi hiyo. Ni kutoka katika utunzi ili neno linaleta shida, ili neno leo. Kwingine hakuna shida. Shida tu iko kwenye hiki kielezi, na kuambia leo hivi utakuwa nami peponi. Ninakuambia. Kwa hiyo hapa haya maneno mawili, ninakuambia leo au leo utakuwa nami. Sasa tuendelee kuangalia uhalisia wa maana ya Yesu ni upi katika neno hili. Tunatakiwa tujiulize maswali. Swali ni hili: Yesu alitaka kumaanisha kwamba amini amini na kuambia leo, sentensi hiyo ya kwanza kwamba amini amini na kuambia leo, au alitaka kumaanisha leo pamoja nami utakuwa peponi? Sasa ni ipi iliyokuwa mantiki ya Yesu, msemaji wa neno hili? Njia pekee inayoweza kutusaidia kujua kile Kristo alichomaanisha ni kugundua majibu ya maswali tunayoweza kujiuliza. Maswali tunayoweza kujiuliza ili yatupatie mantiki na maana ya Yesu katika hiyo sentensi ya kutuondolea utata unaoletwa na neno leo ni haya: hivi peponi ni wapi? Hiyo naweza nikajiuliza swali la kwanza. Swali la pili, Yesu alienda peponi siku aliyokufa?
Maana utakuwa nami peponi, leo utakuwa nami peponi. Ni kweli Yesu alienda peponi siku hiyo aliyokufa? Swali la pili. Swali la tatu tunaweza tukajiuliza, Yesu alifundisha nini kuhusu wakati ambapo watu wengine wanaweza kuwa peponi? Ni lini atawapatia hiyo ahadi ya kuwa peponi? Hebu nifuatilie vizuri hapa. Yesu kabla hajakamatwa ule usiku katika bustani ya Getsemani, alikuwa amewatahadharisha, alikuwa amewaambia ahadi ya yeye kwenda mbinguni kuandalia makao. Katika kitabu cha Yohana sura ya 14 fungu la kwanza mpaka 3, sema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana ninakwenda kuandalia mahali. Nikimaliza kuandalia mahali, nitakuja tena ili niwakaribishe, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Hiyo ni ahadi sasa wanapewa ya kwamba siku moja wangelikaribishwa kuingia paradiso, wangelipewa tunu, wangelipewa zawadi ya kuingia peponi. Lakini ni baada ya Yesu kuwa ameenda alafu arudi. Sasa ina maana gani? Kwa hiyo baada ya maneno haya siku tatu kuna kitu kinatokea baada ya kifo cha Yesu kufufuka. Baada ya Yesu kufufuka, kuna Mariamu alikutana naye katika kitabu cha Yohana 20 fungu la 17. Walipokutana, Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba. Kwenye kauli yake ya msalabani anamwambia yule mwizi, nakuambia leo, nakuambia hivi leo utakuwa nami peponi. Kwa hiyo kama tumeona ya kwamba peponi ni mbinguni, paradiso. Kwa hiyo baada ya Yesu kufa hakwenda peponi, hakwenda paradiso, hakwenda mbinguni, alizikwa kaburini, na siku ya tatu alipofufuka, unaona kwa maneno yake mwenyewe anamthibitishia Mariamu, anamwambia usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba. Hivyo ni dhahiri Yesu hakwenda peponi baada ya kifo chake. Na hakuwa peponi siku ya kusulubiwa kwake. Msalaba wa Kalvari haukuwa peponi, na hata Yesu alipokufa akazikwa hakwenda peponi. Kwa mujibu wa maneno haya, mwizi hakuweza kuwa pamoja na Yesu peponi. Kwa hiyo peponi ni mbinguni. Yesu alimhakikishia mwizi eneo la kuwa pamoja naye peponi, akirejea kwa ahadi aliyokuwa ameitoa wanafunzi wake kwamba sasa hivi ninasulubiwa, lakini nitafufuka, nitakwenda mbinguni kuandalia makao, nikimaliza nitakuja tena. Kwa hiyo hii ahadi ya huyu mwizi msalabani ilikuwa ni kwamba mimi ninakuambia hivi leo, yani ninakuhakikishia leo utakuwa, wakati nitakapokuja mara ya pili, wale waliokufa wakiwa wameniamini watakapofufuliwa, hapo ndipo na wewe utakapopata nafasi sasa ya kuwa pamoja nami peponi, ambako ni mbinguni, Ninakokwenda kuandalia makao. Kwa hiyo ahadi ya Yesu Kristo kwa huyu mwizi msalabani haikumaanisha mara tu baada ya kifo kwamba Yesu na mwizi wawe peponi. Utaona Yesu mwenyewe pale msalabani hakuwa peponi, alipozikwa hakuwa peponi. Sasa anatuandalia makao. Akimaliza atakuja tena ili atukaribishe. Na hapo ndipo ile ahadi yake kwa mwizi msalabani itakapotimia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usichanganye. Hili neno leo ndilo linaloleta shida kwenye hili fungu. Kwa hiyo hili neno linaambatana na kishazi cha kwanza. Linaambatana na kishazi cha kwanza kinachosema nami ninakuambia hivi leo, koma, utakuwa pamoja nami peponi. Kwa hiyo lile neno leo linaambatana na sehemu ya kwanza ya sentensi ambayo inasema nami nakuambia hivi leo, ndipo sasa uweke ile koma. Kwa hiyo kile ni kielezi, neno leo ni kielezi cha sentensi ya kwanza ya kuambiwa, ya kuhakikishiwa, na wala sio kielezi cha kuwa pamoja nami peponi. Bwana asifiwe. Hapo utakuwa umemaliza utata wa fungu hili. Kwa hiyo rafiki yangu, wanaokufa hawaendi peponi. Ni udanganyifu wa shetani ambao wameendelea kuwadanganya watu wengine, wakaishi maisha yasiyo ya uadilifu, wakaishi maisha ya dhambi kwa kujua ya kwamba hata baada ya kuwa wamekufa ndugu zao wanaweza wakawaombea, ndugu zao wanaweza wakawafanyia misa, ndugu zao wanaweza wakabadilisha maisha yao waliokufa nayo kwa kutoa sadaka na vitu vingine. Nataka nikwambie, Biblia haifundishi kitu cha namna hiyo. Biblia inafundisha watu wanapokufa wanakwenda kuzimu au kaburini. Neno kaburi na kuzimu yana maana ile ile. Watakaa hapo mpaka Yesu atakapokuja mara ya pili. Na ndiyo maana kitabu cha Yohana anasema maneno haya. Yohana 5 fungu la 28 anasema, msistaajabie maneno haya, kwa maana saa inakuja ambayo watu wote waliomo kaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Kwa hiyo watu wote wanaokufa wamo makaburini. Hakuna anayekufa roho yake ikapelekwa peponi. Ni udanganyifu wa shetani kuendelea kushikilia watu kwenye giza la udanganyifu ya kwamba roho haifi. Roho sio kitu chenye utambuzi, sio kitu chenye ufahamu. Na Ezekieli anasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Wakati Yesu anaenda kwa Lazaro, Lazaro amekufa. Biblia inasema Lazaro makaburi yao walikuwa wanaweka kwenye mapango. Lazaro ameshawekwa ndani ya kaburi na sasa na siku 4. Ingelikuwa kwamba mtu anapokufa roho yake huenda mbinguni, huenda peponi, Yesu alipomuita Lazaro atoke nje ya kaburi, asingelimwambia atoke huko. Maana ikiwa mtu tayari yuko mbinguni, kwa nini umrudishe tena hapa duniani kwenye shida? Na B yake, ikiwa watu wanapokufa roho zao wao wenyewe wanaenda mbinguni, nani leo angelihitaji kuendelea kuishi katika dunia hii ya dhambi? Tunaona wachungaji wanapougua wataenda hospitalini, Watatumia gharama kubwa, hata kama ni India watakwenda, Uingereza watakwenda, Marekani watakwenda, watatafuta hospitali zinazoweza kurejesha afya yao. Kiukweli tuambizane watakatifu wenzangu, kiukweli hebu tuulizane kwa kina, kwa akili za kutafakari ya kwamba ikiwa watu wakifa wanaenda mbinguni, kwa nini wote tusingeliomba kufa ili twende mbinguni? Hebu tafakari. Kweli kama watu wakifa roho zao huenda mbinguni, wanapalizwa mbinguni moja kwa moja, nani angelitaka kuendelea kuishi kwenye hii dunia ya dhambi iliyojaa mahangaiko, dunia ya magonjwa? Utaona hata mtu aliyetafunwa na kansa, mtu anayehangaika na magonjwa ya moyo, mtu ambaye kuishi kwake ni tabu, lakini bado ataenda hospitalini kurejesha uhai. Kama kweli watu wanapokufa wanaenda mbinguni, nani hataki kwenda mbinguni? Si tungeliomba tu wote tufe ili twende mbinguni? Kwa hiyo utaona ni shetani ametubana kwenye kona fulani. Marafiki zangu, watu wanapokufa hawaendi mbinguni. Watu wanapokufa, roho sio kitu kinachobaki na utambuzi. Hiyo ni mikakati ya shetani kuwadanganya watu wengi, na wengi wameishi maisha ya sio ya uadilifu, maisha sio ya kumtukuza Mungu, kwa kudhani hata baada ya kufa kwao kuna kitu fulani kinaweza kikaendelea kutendeka, wakabadilishiwa maisha, wakapalizwa mbinguni. Huo ni udanganyifu wa shetani tangu mwanzo, kupinga sauti ya Mungu alipowaambia Adamu na Hawa, hamtakufa hakika. Ila Mungu anasema mtakufa hakika. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa, na wanaokufa wote wamo makaburini. Lakini habari njema ni hii, usiogope kufa. Ufunuo 14 fungu la 13 anasema, heri wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya tabu zao, maana matendo yao yafuatana nao. Ni kusihi, hebu mpokee Yesu Kristo, umfanye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na hata ikitokea umelala uwe na tumaini, maana wana furaha. Neno analolitumia hapo Yohana la kwamba heri wanaokufa, hilo neno heri ndilo neno ambalo Wayunani wao wanaita makarios, ambalo tunapata neno la Kiingereza makarism, ambalo neno makarism maana yake ni happiness. Kuna tofauti kati ya happiness na joy. Hii ni furaha ya kina kabisa. Hii ni furaha ya hali ya juu ambayo wanaipata watu baada ya kuwa wamempokea Yesu Kristo na injili yake. Yaani wanaanza kuonja mionjo ya mbinguni kupitia wokovu kwa Yesu Kristo. Heri wanaokufa wana furaha, wamebarikiwa. Na hili ndilo neno pia ambalo Yesu alilitumia katika hubiri lake la mlimani. Heri wenye moyo safi, heri wenye kiu na njaa, heri wapatanishi. Hilo ndilo neno makarios, furaha ya kina kabisa, furaha ya juu kabisa wanayoipata wale wanaomwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo unapomwamini Yesu Kristo, kifo hakitakuwa tishio kwako, na wala hautaishi katika udanganyifu wa kuzani utakapokufa. Ikiwa ulikuwa ni mtakatifu, moja kwa moja utaenda mbinguni. Wote tungelikuwa tulishaomba kufa ili twende mbinguni. Shetani amewafumba watu macho, watu hawaoni. Huo ndio ukweli wa neno la Mungu. Mwamini Yesu Kristo na maisha yako yatabadilika. Huu ndio ukweli ambao Yesu anautumia kuwaweka watu wake huru. Maana anasema, nanyi mtaifahamu hiyo kweli, nayo kweli itawaweka Huru. Na si kweli tu, Yesu mwenyewe aliye hiyo kweli anasema, mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Leo shetani amewafunga wengi katika udanganyifu. Hii ndiyo kweli ya neno la Mungu. Hii ndiyo kweli ya Yesu mwenyewe aliye kweli. Kubali Yesu akuweke huru kutoka katika udanganyifu wa shetani, usije ukapotea milele. Rafiki yangu, ninakupendekezea, mama yangu, baba yangu, mwamini Yesu Kristo, maisha yako yatabadilika. Utaishi maisha yenye furaha, utaishi maisha ya matumaini. Bwana akubariki unapofungua moyo wake kupokea wokovu wake, ili hata kama utalala, ulale katika tumaini la kukutana naye siku ajapo. Utakaposikia parapanda ikilia, kaburi litafufuka, utatoka ukiwa umevishwa mwili usio wa uharibifu. Siku Yesu atakayokuja mara ya pili, hapo ndipo tutaungana naye kuishi naye peponi, na wala sio sasa. Bwana akubariki kwa jina la Yesu, amina.